Oktoba 2015 tulikuchagua kuwa dereva wa gari letu. Ukakaa katika kiti chako na kushika usukani. Mwamba ukachukua majukumu ya kuwa kiongozi wa msafara wetu wa miaka 5. Abiria tukafunga mkanda tayari kuianza safari. Dereva hukusita kutukumbusha kusali. Ukahimiza tutimize majukumu yetu, kila abiria kwa nafasi yake. Hakuna aliyeweza kutabiri utakuwa kiongozi wa namna gani. Wale wote ambao wanawafundisha madereva walishindwa kuelewa dereva huyu ni wa namna gani. Wasoma nyota walishindwa kukuelezea dereva wetu mpya. Wakabaki midomo wazi kwa weledi na umakini wa kazi uliyoifanya. Wengine wakatamani kukuloga, lakini juhudi zao zikagonga mwamba. Nafikiri walisahau kuwa dua la kuku halimpati mwewe. Abiria tuliowapa jukumu la kuongeza mafuta katika gari wakayaiba mafuta. Wakaiba paka madumu tulioweka akiba na kupoteza kabisa ushahidi. Kuna wale wengine tuliwaamini na kuwakabidhi vifaa vya ziada vya gari, lakini tulipovihitaji na kuwauliza wakadai hawajui vilipo. Ama kweli ukishangaa ya Musa utastaajabu ya Firauni. Dereva akaona isiwe kesi, wote akawaadabisha wakanyooka, wote tukaitana ndugu bwana. Kituo baada ya kituo, mwamba yupo macho. Abiria tukalala usingizi mnono tukijua ya kwamba safari yetu ipo katika mikono salama. Dereva akachagua wasaidizi wengi waliobeba maono sawa na ya kwake, wakazipa nguvu sera zake, na wale waliomdanganya walipata walichokistahili. Nchi yetu ikanyooka, viwanda vikajengwa, shule zikajengwa, maabara zikajengwa pamoja na hospitali. Leo hii ukitoka nje na kuitazama Tanzania, ama kwa hakika unajivunia. Safari kutoka mkoa mmoja mpaka mkoa mwingine, jemedari amefanya ikawa kama vile tunapanda ndege. Ama kwa hakika tutamkumbuka. Dunia nzima ilipita katika msitu mnene wa korona. Msitu uliojaa uoga, vifo na mianguko ya kiuchumi na kisiasa. Kila nchi ikawa na sheria zake. Wengine wakajifungia ndani, wengine wakatumia mitishamba na wengine wakatumia kemikali. Dereva wetu akakaza kamba za viatu, mikono thabiti katika usukani na kuhakikisha abiria tumefunga mkanda. Alitugeukia abiria wake na kusema, msijali abiria wangu, hili nalo tutalipita salama. Kwanza naweka gari pembeni, alafu tutapiga maombi ya siku 3. Tukimaliza kupiga maombi, kila mmoja akatafute miti shamba na kuitumia kisawasawa. Safari hii haishii hapa, tunasonga mbele. Tupo na Mungu ambaye ndiye atatupitisha salama katika hili. Mwamba alinena. Mwamba alinena akiwa hana hata chembe ya uoga. Alijawa na ujasiri pamoja na imani. Safari ikaendelea bila wasiwasi. Mabeberu wakamchukia, wakamuona msaliti, wakamnyima dereva wetu mawili matatu ya ughaibuni. Vita vikaanza, dereva wetu Magufuli dhidi ya wale waliojiita watawala wa dunia. Hakuna aliyejua ukubwa na uzito wa vita aliyepitia kimya kimya bila kishindo chochote. Alitupitisha katika matuta na mashimo bila sisi kuumia popote. Alikuwa kama mama kwetu ambaye alihakikisha hakuna hata tone ya mvua inatugusa, lakini yeye alikuwa analoana. Juzi kama ilivyo ada, baada ya safari ya miaka 5, tulisimama kidogo tuchague dereva mwingine. Lakini abiria hatukutaka kuangalia mbali. Tukajiuliza, kama dereva huyu ametupitisha katika milima na mabonde, misitu pamoja na magarika, kwa nini tusimpe nafasi nyingine? Tukakubaliana tukamwendeleza yule yule. Aliendeleza kazi yake iliyoleta mapinduzi. Alitupa imani kwa mara nyingine na kujaza vibubu vyetu matumaini pamoja na hamasa. Tanzania ya viwanda ikanawiri, ikamea sawasawa na ua lililoota katika rutuba iliyo safi. Machi 17, usiku wa saa 5. Gari linasimama ghafla katikati ya msitu mwingine. Mwiba mkali ulichoma mioyo yetu.
Saa 5 usiku imekuwa chungu zaidi ya mmea wa mchunga uliokomaa. Mioyo yetu ilijaa matumaini, lakini sasa imegubikwa na simanzi isiyoelezeka. Jemedari wetu, kiongozi mwongoza njia, ametuacha njiani. Jasiri, mwenye imani, aliyekuwa tayari kusimamia alichokiamini kwa faida ya nchi yake, hata kama dunia nzima ikimpiga na kumcheka. Da! Dereva wetu kaondoka akaenda kwa yule aliyemwamini na kutuhimiza tumtegemee siku zote. Ama kwa hakika mbingu zimejipatia tunu yenye thamani kubwa. Gari zima tumepigwa na butwa. Abiria tunajiuliza, tumpate wapi dereva makini kama yeye? Nani ataendeleza imani yake? Nani ataendeleza maono yake, fikra na utendaji wake wa kazi? Nani ataziba pengo la kamanda wetu aliyejali maslahi mapana ya watu wake? Wale waliotuibia mafuta na vifaa vya gari wamefungua macho upya. Wanarudi katika msafara. Zile sera zake zina hatima gani katika nchi yetu? Nani ataziba pengo la kamanda wetu aliyejali maslahi mapana ya watu wake? Wakina mama wanajiuliza hatima ya watoto wao katika elimu. Wanyonge wanatiririkwa na machozi, mtetezi wao hawanaye tena. Wasakatonge je? Wenyewe wana hofu na malipo ya ujira wao. Hakuna asiye na maswali juu ya hii simanzi iliyoikumba nchi yetu. Ni kama tumefunikwa na blanketi zito kwenye jua kali. Tunakufa na joto. Hakika vizuri havidumu, na vikiondoka vinaacha maumivu makali sana. Kiongozi wetu katuacha katika kipindi tulichomuhitaji zaidi. Bado tulihitaji maono yake ya Tanzania mpya. Bado tulihitaji kusikia Tanzania tunaweza, tufanye kazi, tutafanikiwa tu. Aliamini Tanzania sio taifa masikini kwa kusisitiza kwamba tunapaswa kujiamulia mambo yetu. Alisema Tanzania inapaswa kujiamulia mambo yake na sio lazima tusubiri watu wengine waje watuamulie. Si kila mtu alikupenda, hata wewe mwenyewe ulijua hilo na ulisema hadharani na kuweka wazi kutotaka kwako kupendwa na kila mtu. Nenda salama jemedari, nenda salama mwalimu, nenda salama shupavu wetu. Hakika tutaenzi na kuishi katika imani yako juu ya Tanzania tajiri. Umeondoka na kutuachia imani yako. Umetuacha abiria wako tuna umoja, tuna mshikamano, tuna taa ambayo hakika tutajua namna ya kufanya mambo na vipi tufanye mambo. Dereva wetu, umetuonyesha njia, umetuonyesha unyenyekevu na uadilifu uliotukuka. Dr. John Pombe Magufuli, utaishi milele katika mioyo yetu. Abiria wako wananchi wa Tanzania tutakuenzi milele. Tunafarijika na maneno ya lejendi mwingine hayati Thomas Sankara, rais wa Burkina Faso, aliyesema kwamba wana mapinduzi wanaweza kufa, lakini mawazo ya kimapinduzi hayawezi kufa. Pumzika kwa amani, shujaa wetu. Mbele yetu, nyuma yako. Makala hii imeandaliwa na kusomwa na Glory Olomi.